Wengine, kwa Waisraeli peke yao, lakini Muhammad ni mtume wa dunia mzima. Wanasema ni rais wa mitume, wanamuita ati Muhammad ni rais wa mitume. Ukiwa na swali karibu, usiogelee huko nje ukipiga kelele. Hiyo kelele haije ikusaidii. Ukiwa wewe ni mtu umesoma dini, haufai kuwa na kelele. Hapana, mtu ambaye amesoma hanaga kelele, anakujaga kwa kiti anasema hii ni uongo, kwa maana hapa ndiyo kweli. Kwa sababu gani? 16:25 Qur'ani. Qur'ani inasema Waislamu njooni mujadiliane kwa namna iliyo bora, si kupiga kelele. Hapana. Soma hiyo.
Inasema waite, waite watu katika njia ya Mola wako
Inasemaje? Waite. Muhammad anaambiwa waite, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema.
kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora,
Hey, kumbe wanaambiwa wakuje tujadiliane kwa namna iliyo, si kelele, lete hoja.
iliyo bora.
Na tena Biblia inatakaka hoja za nguvu, si hoja kidogo kidogo. Na kama kuna Muislamu anasema Yesu si Mungu, akalia hapa. Waislamu wote Mungu wao ni Yesu, ndiye aliwaumba. Yesu ndiye aliwaumba Waislamu wote. Kama kuna Muislamu hajaumbwa na Yesu akalia hapa. Kama kuna Muislamu hajaumbwa na Yesu akalia hapa. Ala kwanza si muumbaji, Mungu wa Waislamu. Alafu naombeni leo Muislamu mmoja akuje hapa atuambie Mungu wao jina lake anaitagwa aje. Na kama leo nitapata jina la Mungu wa Waislamu, mimi nitakuwa Muislamu leo tena hadharani kama ana jina. Lakini kutuambia jina ati Allah, Allah si jina. Allah ni Kiarabu, maana yake Kiswahili ni kusema Mungu, Mwenyezi Mungu. Yaani mtu hata Jehova Wanyonyi ni Allah, lakini si Allah wa kweli. Yaani ni maana yake hata Jehova Wanyonyi ni Mungu, lakini si Mungu wa kweli. Sasa kama leo kuna Muislamu ambaye ako leo Nakuru anasema jina la Mungu wao anaitwaje? Kwa mfano leo Wakristo wakija waulizwe, Wakristo nyinyi mnamwabudu Mungu? Tunamwabudu Mungu wenu anaitwaje? Zaburi 83:18. Mungu wetu ana jina. Lakini Mungu wa Waislamu nameless. Waislamu wanaabudu wasichokijua. Ndio unaona Mungu wao anaambia sasa hii tuangalie hapa, tuangalie hapa. Kama wewe unasema unaabudu unachokijua, Mungu ana jina, Mungu ambaye ni muumbaji, usikasirike. Si Qurani iko hapa? Si hadithi za Mtume ziko hapa? Kuja ukiwa mzima mzima, ukiwa na ujasiri, ukiwa na maandiko utoe. Lakini ukiona mtu ambaye badala ya andiko ni hasira, jua huyo mtu ni empty debe, hana kitu. Soma hiyo.
Inasema wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova.
Ndio. Nani? Kumbe Mungu wa Biblia anaitwaje?
Yehova
Mungu wa Waislamu hana nini?
hana jina.
Yohana 4:24. Yesu kuna watu wengine aliwaambia nyinyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunajua tunaabudu tukijuacho. Na huyo ambaye ni Yehova ni Yesu. Yesu ndiye anaitwa Yehova. Ukitaka kujua Yesu ndiye anaitwa Yehova, kiti hapo. Na ukiangalia leo Waislamu wanaenda wakisema, oh, Wakristo wanaabudu mwanadamu, mwanadamu ambaye alilala akaenda choo. Kuja leta hiyo hapa. Ati Yesu alilala akaenda choo, leta hapa. Mwalimu wangu, soma andiko.
Naam, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho. Ehe. Ndiyo, anza 23.
23 inasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Twende. Hebu anza 22, 22.
Inasema 22, nyinyi mnaabudu msichokijua,
Nyinyi mnaabudu msichofanyaje?
msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho,
Kwa hivyo sisi tunaabudu kile tunafanyaje?
tunajua kina jina.
Ambaye kinaji. Waislamu wanaabudu wasichokijua, maana
Wasichokijua hakina jina.
hakina jina. Alafu leo kuna msikiti ambaye kuna siri moja, kuna siri nyingi ambaye Waislamu wanazo hawasemagi. Wewe utasikiaga tu wakisema msikitini Allahu Akbar. Wewe unafikiria tu hao ni waabudu halisi. Kuna kitu. Kuna ibada ambayo wanafanya, ibada inaitwa ibada ya hija. Ibada ya hija Wanaenda safari ya mbali mpaka Maka. Ukienda pale Maka kuna msikiti mkubwa ambaye unatunza saduku jeusi, kisaduku hivi. Ndani ya hiyo saduku kuna kitu inaitwa jiwe jeusi, na lile jiwe jeusi ambaye liko katika ile msikiti mkubwa. Waislamu leo wanapoomba wanaangalia pande moja hivi Maka. Ukiwauliza mbona mnaangalia huku, wanakuambia sisi tunaangalia msikiti mkubwa ambaye uko Maka unaitwa msikiti Al-Kaaba. Sasa swali ambaye nawauliza Waislamu, kama mnadai ni msikiti mnaangaliaga, wale nao ambaye wako kwa huo msikiti wanaangaliaga msikiti gani? Unapata ya kwamba huo msikiti naye umejengwa ukiwa round hivi, na katikati ya hiyo msikiti kuna saduku kama hii hapo katikati. Sasa ukiambiwa hiyo saduku ndio mnaangaliaga utakataa nini? Alafu kuna hiyo jiwe jeusi. Hiyo jiwe jeusi, hiyo jiwe jeusi unapata ya kwamba wanainamia, wanaigogeza kipaji cha uso hivi. Allahu Akbar, jiwe jeusi. Kama unasema ni urogo, kiti iko hapo. Ya pili, wanapiga shetani kwa mawe. Wanachukua mawe kidogo kidogo hivi, kama mawe kidogo kidogo hivi kama sisi ya maharagwe. Alafu anaanza kutupia shetani, ati anapiga. Shetani utampiga na mawe? Shetani utampiga na mawe hivi? Ati unapiga shetani? Mnapiga. Alafu akienda kupiga, sababu ni wengi, wanakanyagana, wanauana. Kwa hivyo huyo shetani badala waue, anawaua. Wewe hujaona? Wakati wanasema wameenda kupiga shetani na mawe, wanarusha, wanarusha, hapo kwa kurusha unapata watu wa maiti hapo, wameua wengine. Ati na walikuwa wanasema walikuwa wanapiga shetani mawe. Wanapiga shetani mawe. Badala waue shetani, shetani anawaua. Ni nabii yupi aliyefanya ibada kama hiyo ya kupiga shetani na mawe? Kwa Biblia hakuna kitu kama hiyo. Hii ni ibada ambayo imetungwa na ikaletewa watu na wakaiongoza na wakaigia, lakini kuna hatari kwa Wakristo. Kwa maana imani hii ambayo si ya kweli inapepea kama upepo, inapepea kama moto, inaenda kuenda. Ni watu wangapi ambaye saa hii wana watoto wao wanawalea saa hii, hii saburi dogo dogo hii, na mahali watakapoenda waingie kwenye shule hizi za university, unapata ya kwamba mtoto yako haya. Kwa hivyo wakati wewe Mkristo unapozaa mtoto, alafu wewe kwenye akili yako inataka tu mtoto wako apate degree. Muislamu hana hiyo. Yeye anafundisha mtoto yake imani, anamfundisha imani yake kabisa, alafu anaenda shule. Akifika shule wanapatana na wako, na wako ile kimejaa kichwa ni wimbo tu, yawe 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 yawe. Hiyo ndio imejaa kwa kichwa ya mtoto wako. Wakipatana na yule wa Muislamu, anaenda anapigwa knockout kimaandiko, alafu baadaye unaona mtoto wako amekuja nyumbani akiwa na kanzo, yeye ni Muislamu. Na akiingia Uislamu tu hivi, atamke tu ashhadu anna Muhammad Rasulullah, huyo kumtoa hapo itakuwa ni kibarua. Kumtoa tena kwa Uislamu itakuwa kibarua, sikudanganyi. Kwa sababu yeye kile ambaye anapewa pale, tumesoma hapa maneno ya majini. Unafikiri ya majini haingii watu? Inaingia watu tu. Kwa hivyo wewe unapoenda na unapoangalia dunia saa hii, wewe angalia hata kwa internet saa hii, Uislamu unakuwa kila usiku na mchana, unaongezeka tu. Sasa wewe Mkristo umekataa kusoma Biblia, mtu anakuja na Biblia yenyewe anakuchallenge nayo hiyo hiyo tu. Waislamu, watu wangapi ambao wameingia Uislamu hapa kwa msikiti kwa sababu wameambiwa Yesu ni Muislamu? Wanaambiwa kwenye Luka 4:16 Yesu alienda sinagogi. Alafu wanaambiwa sinagogi ni msikiti na Yesu aliingia ndani. Unaulizwa, hey, Yesu ameingia wapi? Sinagogi.
Sinagogi ni nini? Ni msikiti. Wale wanaenda msikitini ni akina nani? Ni Waislamu. Na Yesu aliingia wapi? Msikiti. Kwa hivyo yeye ni nani? Muislamu. Unaambiwa sema shahadu, unasema shahadu, unasilimu. Kutoka kwa hiyo dini tena ni kibarua. Tulisoma hapa na tukaambiwa mtu yeyote anatoka Uislamu anapewa sheria, chinja mankana dina ufaktru, yaani mchinje kata kabisa. Kwa hivyo hii dini ya Uislamu msikubali kuingia na msiruhusu watoto wenu kuingia. Na kenye kitafanya wasiingie ni kwanza kukataana na ibada hizi ziko kwa Ukristo badia. Kwa maana leo Wakristo wana ibada fake. Na nataka niwaambie mwalimu wangu, hebu nipe Wakolosai 2:23.
Naam.
Wakristo wa leo wana ibada lakini ibada fake, si original. Wale ambao wako na ibada original ni wachache sana. Leo unapata ya kwamba Wakristo wanaenda kula Pasaka, na wakienda kula Pasaka wanaenda wananunua bofuru ama wananunua ile kitu inaitwaje hii biscuit, alafu wanaenda wanakatakatia washiriki kadogo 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 kadogo, ati ni Pasaka wamekula. Nani alikwambia Pasaka ni bofuru? Nani alikwambia Pasaka ni biscuit? Ya pili, ndio uende ukakule hiyo Pasaka. Kuna kile Yesu alisema lazima wewe Mkristo ufanye. Unafanya kitu kinaitwa kutawadhana. Yaani unaosha mwenzako mguu na yeye anaosha mguu wako, ndio mkule Pasaka. Ni Wakristo wangapi wanafanya hiyo? Ama hiyo Biblia yenu haikuwagi na ile andiko, nitawasomea saa hii. Hebu soma hiyo.
Inasema mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima
Ndio. Mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima
katika namna ya ibada mliyojitungia
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
wenyewe.
Kwa hivyo Biblia inajua kuna ibada ambaye watu wanazo lakini ni za kujitungia. Mungu hajui. Mungu hana ibada ya kiasi hicho. Mungu leo amewaumba watu wote hapa ambaye mko hapa, Mungu akawaumba. Na vile alivyowaumba akawawekea njia ya kumwabudu, akaweka njia ya kumwabudu. Sasa inakuwaje leo hawa waabudu hivi na hawa waabudu hivi na hawa waabudu hivi na wote wanadai ni Wakristo? Hapo kidogo ukiwa na akili timamu utajua kwamba kuna hatari. Sasa ibada hii ambayo ni ya kujitungia, naomba tuendelee kuiangalia. Naomba tuendelee kuiangalia. Mwalimu wangu, nipe 13:13 Yohana. Hiyo watu wengi hawapendi. Hata ukisikia sasa kwa sababu imeingia kwa Wakristo utaona safari imeanza. Lakini wakati ilikuwa ni Waislamu alikuwa amesikiliza sana. Wakati imekuja kwake ameanza safari ya kwenda. Si usikilize hata yako. Bora unafurahia wengine tu. Soma hiyo.
Inasema nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana,
Inasemaje? Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema.
nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Yesu anasema mnasema vizuri, kwa maana mimi ni mwalimu na mimi ni Bwana. Ni ukweli. Teremka na andiko
Inasema 14 inasema basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu
14. Ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu
nimewatawaza miguu,
nimewatawadha miguu,
imewapasa vivyo
inawapasa hivyo?
kutawazana miguu nanyi kwa nyinyi kwa nyinyi.
We, rudia tena.
Inasema basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawaza miguu, imewapasa vivyo kutawazana miguu nyinyi kwa nyinyi.
Inawapasa kutawadhana miguu nyinyi kwa nyinyi. Wakati huo ambao walikuwa wanatawadhana miguu, ilikuwa ni nini kinaendelea? Anzia 13:1 hapo hapo
13:1
inasemaje?
inasema hivi: basi kabla ya sikukuu ya
Kumbe hiyo ilikuwa ni kabla ya sikukuu ya nini?
Pasaka miguu.
Ndio wakatawadhana nini? Sasa wewe ni Mkristo ambaye wewe unakula Pasaka, na ile Pasaka wewe unakula baada haujatawadhwa miguu, haujatawadhana miguu. Hii andiko unataka kuniambia ilikuwa inaandikiwa nani? Haikuhusu. Haikuhusu hiyo andiko, inakuhusu. Leo hii Wakristo katika ibada ya wafu wamo karibu hata kufikia Waislamu. Leo ibada ya wafu, ibada ya wafu leo, Wakristo wa leo wanaenda kukumbuka mtu ambaye walimuzika, Walimuzika miaka 2 imepita, walimuzika miaka 3 imepita. Baadaye wanaenda kukumbuka mtu ambaye walimuzika. Wacha nikwambie, kama wewe umo katika ibada hiyo ya kuwakumbuka watu ambao walikufa, wewe bado umehusika katika ibada ya wafu wewe. Sasa siku ya leo unapata ya kwamba ukienda mochari unapata ya kwamba watu ambaye wamelazwa kwenye mochari ni watu ambaye wana miaka 20, watu ambaye wana miaka 10, watu ambaye wana miaka 50, watu ambaye wana miaka 40, na wamelazwa kwenye mochari. Alafu wenye kuwazika wakija kuwazika wameleta jeneza na wameteremsha ile jeneza kwenye ile kaburi. Unasikia matamshi ambayo inatamkwa ya ajabu, ambayo si ya kweli, ya uongo mtupu. Ati tulikuwa tunampenda na Mungu amempenda. Hiyo ni urongo. Na kama wewe unasemaga hivyo, wewe jua unaongeaga uongo kuanzia leo. Na kwenye Biblia hakuna kitu kama hiyo. Yaani leo mtu mdogo kabisa hajasaidia mama yake, hajasaidia watoto wake, na saa hiyo amekufa. Alafu wewe ukasema ya kwamba Mungu amembeba, ate Mungu amemchukua, ate ulikuwa unampenda Mungu akampenda akamchukua. Hiyo ni jambo ambalo si jambo la kweli, kwa sababu ukisema hivyo una maana ya kwamba Mungu ndiye amemuua. Ina maana ya kwamba Mungu ndiye amemuua, kwa hiyo ndiye amemchukua. Swali na kuuliza, Mungu anachukua mtu ambaye miaka yake ni michache aende akamlimie? Ana kazi gani anaenda kumfanyia Mungu mtu ambaye hata miaka yake ya kukaa duniani haijafika? Sasa nataka nikufundishe kitu ambaye hujawahi jua. Wewe ambaye unasemanga watu ya kwamba Mungu awaweke mahali pema peponi, na kama yule madam wa kusema amri hakuna, akaribie kiti hapa kama amefika. Sasa zamani sisi tulipokuwa wadogo, tulikuwa mtu akifa mahali, tuseme kwenye boma fulani kuna mtu amekufa, tulikuwa hata chakula huko hatuwezi kula, chai huwezi kunywa huko, kwa maana tulikuwa tunaamini hiyo boma ni boma ambayo imenajisika, kwa maana kuna maiti. Yaani tulikuwa hatuwezi kula. Hata wewe kama unakumbuka siku hiyo, najua unakubaliana na mimi, tulikuwa hatukuli. Lakini saa hii unapata ya kwamba leo watu, wakati mtu anapokufa inakuwa ni sherehe kuliko ya harusi. Unapata ya kwamba mtu amekufa, huko ndio wanapika kupika, wanachinja ng'ombe wanakula, wanachinja busi wanakula. Sasa wakati unapochinja busi na ng'ombe, hiyo sio sherehe, haujasherehekea kukufa kwa huyo mtu. Lakini zamani ilikuwa si hivyo. Zamani hata wakati tulipokuwa tunaenda mochari, wazee walikuwa wanakaa siku hiyo, kama mtu anaenda kuzikwa kesho, wanaangalia huyu anaonekanaga ni mjasiri kidogo, anaandikwa utaenda. Huyu anaonekana ni kama hivyo, na wewe utaenda. Walikuwa watu hawaendi ovyo ovyo. Lakini wewe enda hapo mochari hapa kesho, upate watu wakitolewa hapo. Watu wako hapo na kagumu wanakula, wako hapo na chips wanakula hapo, na ni mtu anatolewa hapo mochari. Zamani ilikuwa watu ukifika tu mochari watu wanaanguka tu kusirai, pu pu pu. Wamama walikuwa wanachukuliwa wakipelekwa kupepetwa na upepo hivi. Sasa hii unaona nani akianguka? Ukienda Western mahali nakaa wewe utapata watu wengine wanalia, lakini sio kilio, si kilio ya kusema ati ya kwamba wanamhurumia mwenye kukufa. Ni kilio ya kuangalia ugali ambayo imepikwa. Hii utalia wiki mbili ati unalia. Hii wamama, ukiangalia machozi haitoki. Alafu akifika kwa nyumba, ugali iko wapi? Zamani ilikuwa si hivyo. Zamani ilikuwa mahali kuna mtu amekufa ni mahali pa huzuni. Watu wanahuzunika. Watu wanahuzunika. Lakini saa hii kenye kimefanya leo unapata ya kwamba gari imeanguka hapa. Watu wanaongea tu hiyo dakika moja. Ai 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 ai. Kesho hiyo hata hawakumbuki.
Labda ianguka ingine, kesho wamesahau. Kwa sababu leo watu wanakufa kuliko wanyama, na ujue wanyama wanachinjwa watu wakule nyama. Lakini saa hii watu wanakufa zaidi ya wanyama na watu hawakuliwi. Watu hawachinjwi wakuliwi. Sasa nataka tuangalie hali hii yao hawa babwana, na Mungu anasemaje kwenye Biblia, na Mungu ana mpango gani ya wanadamu ndani ya Biblia, ndio tukijua tuone tufanyeje sasa. Tuangalie sasa, kwa sababu ninaona hapa unajua tutaangalia tukiwa pamoja zote tu, na ukiwa na swali utakuja uulize. Mwalimu wangu, hebu kwanza nipe Mwanzo 6:3.
Inasema
Ehe.
6:3, kitabu ni cha Mwanzo.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu,
Hey.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Bwana akasema, aha, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
kwa kuwa yeye naye ni nyama.
kwa kuwa yeye ni nyama. Twende.
Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Siku zake mwanadamu zitakuwa miaka 120. Hayo ni maneno ambayo Mungu alitamka na akasema mwanadamu anafikisha miaka 120. Na ukiangalia kwenye amri ambaye jana ilikuwa inakataliwa na madamu fulani, na yeye amekaa tu kama Waislamu hawakukuja ametudanganya. Sasa kwenye amri ya tano, Mungu anasema waheshimu wazazi wako, siku zako zipate kuwa nyingi. Kwa hivyo wale ambaye wanaheshimu amri za Mungu ama wanamheshimu Mungu, Mungu kile ambaye anafanya anawaongezea miaka. Kwa hivyo wale ambaye Mungu anawapenda, si ati ya kwamba anawaua wakiwa na miaka michache. Mimi nashangaa na Wakristo ya kwamba mtu wako na miaka 20 na unasema ya kwamba Mungu amempenda. Sasa Mungu alimpendaje na hakumuongezea miaka? Leo hii tunakubaliana sisi sote ya kwamba Mungu alimpenda Ibrahimu. Na kenye kilifanya Mungu ampende Ibrahimu ni hiki ambaye nataka tusome hapo 26:5 Mwanzo. 26:5 kitabu cha Mwanzo. Mungu alikuwa anampenda Ibrahimu, na kenye kilifanya Mungu ampende Ibrahimu ni hicho ambaye tunasoma hapo. Soma.
Inasema,
Hey.
kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu,
Ndio. Ibrahimu alikuwa anasikia sauti ya Mungu,
akayahifadhi maagizo yangu
alikuwa anahifadhi maagizo ya Mungu, na alikuwa anashika amri za Mungu na hukumu za Mungu.
na amri zangu na hukumu zangu.
Kwa hivyo Mungu akampenda Ibrahimu. Alipompenda Ibrahimu, Ibrahimu alikaa miaka ngapi? Ndio tuone mtu akipendwa na Mungu anauawa ama anakaa miaka mingi. 25:8 Mwanzo
25:8 kitabu cha Mwanzo inasema hivi mwalimu, Ibrahimu akafariki naye akafa katika uzee mwema,
inasemaje? Ndio. Ibrahimu akafariki naye akafa katika uzee mwema.
mzee sana,
Tena alikuwa mzee sana, ameshiba siku.
ameshiba siku.
Zamani wakati ambaye hata si bali, kwa maana mimi ninapozaliwa tulikuwa tunahesabu kwenda gukawana hali oguo, kwenda shoshowana hali oguo, shoshowaga kuga, shoshowaga kuga, tulikuwa tunawahesabu. Sasa hii unaona shoshowaga kuga huko na gapi? Zamani tulikuwa tunaona wanaenda namna hii, wanaenda hivi. Unapata mzee ameshiba siku. Na saa hii ukiwaangalia kuna sasa ndio nataka tuangalie kwa nini. Tutajua tu saa hii. Sasa tunapata ya kwamba Mungu akimpenda mtu hamuui. Mungu akipenda mtu anamuongezea miaka. Unakaa miaka mingi, unaona watoto wako na unaona watoto wa watoto wako, kwa sababu Mungu amekupenda akakuongezea miaka. Anasema ya kwamba umeshiba siku. Wewe mtu akuja akakwambia ati oh, huyu mtu tunamzika akiwa na miaka 50 na tunasema ya kwamba Mungu alimpenda, huyo ni mtu anaongea urongo. Hata awe mchungaji amevaa suti ya 10,000 ni muongo kabisa. Kwenye Biblia hakuna kitu kama hiyo. Mungu anasema miaka ya wanadamu. Alianza akamwambia Nuhu, miaka ya wanadamu atafika miaka 120. Baadaye akakuja akaongea kwenye kitabu cha Zaburi, akasemaje? 90:10 Zaburi 90 yake ya 10 Zaburi. Mungu aliongea akasema siku za wanadamu ni miaka mingapi?
Inasema 90:10, kitabu ni cha Zaburi.
Inasemaje?
Inasema hivi mwalimu, siku za miaka yetu
Ehe, siku za miaka yetu ni miaka 70,
ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu
na ikiwa tuna nguvu
miaka 80.
miaka 80. Kwa hivyo wanadamu wamewekewa miaka kwenye Biblia. Mungu katamka siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80 tutafikisha. Alafu wewe unapeleka mtu wako na miaka 40 kwenye kaburi, alafu unasema tulikuwa tunampenda Mungu akampenda. Urongo hapo, Mungu hahusiki. Mungu amesema siku za miaka yetu bra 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 bra. Baadaye akasemaje? Isaya 65:20.
65:20
65:20 kitabu cha Zaburi cha Isaya inasemaje? Inasemaje?
Inasema hivi mwalimu, 65:20, kitabu ni cha Zaburi.
Ndio. Inasemaje?
Inasema hata kuwepo tena
Hata kuwepo tena
mtoto wa siku chache,
mtoto wa siku chache,
wala mzee asiyetimia siku zake,
wala mzee asiyetimia siku zake. Tuende.
kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100.
Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100. Huyo ni mtoto kwanza, huyo si mzee, huyo ni mtoto. Mungu anasema mtoto atakufa akiwa na miaka 100. Kwa hivyo kuna kitu ambaye kinaendelea ambaye nataka tuangalie kinafanya watu wakufe hivi, na Mungu ako mbinguni anaangalia, amewaachilia tu. Sababu si ati ya kwamba leo wewe uko na mtu yako ambaye amekufa akiwa na miaka 40 ati ya kwamba Mungu hakuona, aliona tu. Hapa Sariga imekuwa kichinjio ya wanadamu, watu wanakufa ovyo ovyo. Leo hii unapata ya kwamba kuna magonjwa hatari. Zamani watu walikuwa wanaogopa ukimwi, lakini hata sasa hivi wanasema mtu ambaye hana ukimwi hata hajui fashoni vile inaendelea. Yaani leo watu hata hawaogopi. Watu saa hii hata hawaogopi kwa sababu watu wamekufa ikakuwa ni kawaida sasa. Inakuwa ni kawaida, lakini sio mapenzi ya Mungu. Mungu amesema mwanadamu atafika miaka 100, atafika miaka 120 na miaka 70 na miaka 80. Hiyo Mungu ameahidi. Na kwenye Biblia hakuna mahali alipunguza kufika hapo. Hapo ndio alifika menopause na ikakauka hivyo. Sasa kwa nini leo wewe una mtu ambaye amezikwa na ako na miaka 20? Lazima tujue leo. Methali 1:23 piga mpaka 27. Methali 1:23 hadi 27.
Inasema 1:23 hadi 27, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Inasemaje? Ndio. Geukeni. Mungu anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa,
Tazama. Tupe habari. Tupe habari kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa. Tupe habari.
nimenyoosha mkono wangu
Nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu.
asiangalie mtu,
Twende.
bali mmebatilisha shauri langu,
Bali mumebadilisha shauri yangu, mumebadilisha shauri yangu. Twende.
wala hamkutaka maonyo yangu.
Wala hamkutaka maonyo yangu.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Kwa hivyo, kwa sababu nyinyi mumefanya hiyo yote ambayo Mungu amesema hapo. Anasema ya kwamba nimenyosha mkono asiangalie mtu, nimeita mkakataa, na vile vile mumebadilisha shauri yangu. Mimi nikisema hivi nyinyi mnakataa, mnabadilisha. Mimi nikisema hivi mnakataa, mnabadilisha. Kwa sababu mmebadilisha, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Kwa hivyo wakati mnapokufa Na mimi vile vile Mungu niko mbinguni naangalia. Naona hiyo ni gari imeanguka pale Sariga, naona. Naona huyo ni mtu amepata ukimwi, naona. Naona huyo ni mtu amepata Ebola, nimeona. Nimeona huyo ni mtu amepata kansa, ninaona. Kwa sababu gani nimewaachilia hivi vitu yote? Mungu anasema kwa sababu mumebadilisha. Kwa sababu mumebadilisha shauri yangu. Mimi nikisema hivi, nyinyi mnabadilisha. Mimi nikisema hivi, nyinyi mnabadilisha. Sasa ningetaka niangalie, unaweza ukauliza, kwani wewe mhubiri unasema ya kwamba tumebadilisha, ni kitu gani hiki ambaye tumebadilisha? Kwa mfano leo katika hali ambayo tunazungumzia hali ya wafu, Wakristo wa leo wamebadilisha. Kwa maana wamebadilisha, wanasema mtu akifa wakienda kumuzika wanasema ya kwamba muweke mahali pema peponi, muweke mahali pema peponi. Wewe nikikuuliza kwenye Biblia mzima, wapi Mungu alisema mtu akifa anaenda mahali pema peponi? Na kama wewe unasema anaenda mahali pema peponi na Mungu hajasema, wewe huoni umebadilisha? Wewe unafaa kuangalia Mungu amesemaje ndio useme hivyo Mungu amesema. Lakini ukisema kile Mungu hasemi, wewe umebadilisha. Yaani badala ukubali ya Mungu, wewe umeweka ya kwako. Sasa tunauliza Biblia. Biblia, siku nyingine hapa tumepata watu wakiwa na matawi wakisema Mama Rosa amevuvuka, Mama Rosa amevuvuka, muujiza mkubwa. Baadaye Mama Rosa akaulizwa ilikuwaje Mama Rosa? Mama Rosa akasema hata mimi nashangaa, kwa sababu hata sijui ni nani alivuvua, nilishangaa. Kwa nini Mama Rosa? Mimi nilikuwa mahali pazuri, mimi nilishangaa nani alivuvua. Kwa hiyo Mama Rosa anaambia watu wakati yeye alipokufa alienda mahali kuzuri. Na vile vile Wakristo wengine wanasema mtu akifa anaenda mbinguni mahali kuzuri. Hayo maneno ambayo Mkristo unasema ni ya kubadilisha. Kwa sababu gani? Mungu wakati anapozungumzia watu ambao wanaitwa wafu, hasungumzia kwamba wanapanda. Mungu anazungumzia, anasema wanaenda wapi? 117:15 Zaburi
100
115 aya yake ya 17 Zaburi inasemaje?
inasema 15, 115:17 kitabu cha Zaburi.
Inasemaje?
Sio wafu wamsifua Bwana,
Sio wafu, sio wafu wamsifua Bwana.
wala wowote washukao kwenye kimya,
Biblia inasema wanashuka kwenye nini?
kwenye kimya
Na Wakristo wanasema wanafanyaje?
wameenda mbinguni,
Wanapanda. Na Mungu anasema wanafanyaje?
wameshuka.
Sasa wewe nikuulize swali dogo tu ambaye haihitaji kwenda shule. Kama umeenda nasari hiyo utajibu. Wewe unadai ya kwamba Yesu akija atafufua wafu. Sasa atawafufuaje? Na wewe unasemaga walienda mbinguni, atawafufua wapi? Wewe unadai mtu akifa ameenda mbinguni. Sasa kama ameenda mbinguni, Yesu atakuja tena amfufue wapi? Na alienda. Mungu anasema ya kwamba huyu mtu ambaye amekufa anashuka kwenye kimya, huko hawezi kuongea na mtu. Na vile ambavyo ameshuka leo, unapata watu wengine wa Western, sijui kama huku iko, lakini nitasema ya jambo lenyewe uniambie kama iko, kama unajua ya kwamba mtu ameenda akatolewa mochari, akakuja akawekelewa kwenye gari kama hii, alafu gari hii inakataa kwenda, alafu watu wanasema huyu maiti amekataa kwenda. Wewe jiulize, kama huyu maiti amekataa kwenda, si umwambie amke muende nyumbani? Wewe jiulize, kama huyu maiti amekataa kwenda, si umwambie tu amka twende ndugu yangu. Sasa kama huyo ni maiti anafanya hiyo gari isiende, wakati alipokuwa hai angeweza kushika hii gari hivi kosa kwenda. Sasa hiyo amekufa, ametoa wapi hiyo nguvu anasema isiende? Si unaona hiyo maiti iko na upepo fulani ambaye unafaa kusema shindwe katika jina la Yesu. Alafu wewe unakuja unaongea na maiti ati wewe ati unachapa, ati inalia. Ati analia, analia ndio huyu nimemchapa amelia. Sasa analiaje maiti na amekufa? Wewe huoni ya kwamba kile ambaye Mungu anasema, wacha tumuulize Mungu. Mungu, Hawa maiti ambaye tunakuwa nao huku duniani wanaweza jua chochote? 9:5 Mhubiri. Lakini Wakristo wamebadilisha. Leo ukiwaambia ukweli wanasema ya kwamba huyu mtu amekuja kuingilia dini za watu. Unataka tuingilie dini za kuku? Umewahi ona kuku iko na dini? Ama busi? Tunaingiliaga dini za watu sisi vile unavyotuona. Na sisi tunahubiriki makanisa ya watu, makanisa ambayo haina ukweli, tunaisema hadharani. Wewe ngoja tu Mungu atujalie kama hawa watu ambao wanafanya kazi hapa. Na Mungu ninawaombea usiku na mchana hawa watu wa hii kazi hapa. Mungu awabariki, awaongezee. Alafu mtupe tu nafasi tuhubiri hivi tu hapa. Nafasi tu ya karibu siku 3 ama 4. Na Mungu awafungulie milango ya njia zenu, awabarikie watoto. Alafu tuweze kuangalia vitu hapa na hatutawekelea mtu. Yote tutaprove hivi. Huyo Awori ambaye mnasikia anasema ati alifufua Mama Rosa, tutamwekelea kwa meza hapa, ndio utashangaa. Sasa leo hatuongelei huyo, wacha tuongelee hii kitu sasa. Huyo maiti ambaye Wakristo wanasema ya kwamba wanaongea na wao. Hebu tupe habari Biblia 9:5 Mhubiri.
Inasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Hey. Yaani walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
lakini wafu hawajui neno lolote
Hey. Kumbe wafu hawajui neno.
lolote.
Hiyo ni Biblia na imekauka hivyo. Mtu ambaye amekufa hata ukamweka hapa akuliwe na ubwa hajui. Alafu wewe unataka kuniambia unaongea na maiti. Unaongea na maiti kiasi gani? Wewe katika watu wanaabudu maiti wewe ni wa kwanza. Na tena hiyo maiti una pepo nayo hapo. Si hata maiti hapo. Hiyo ni pepo unaongea nayo hapo. Alafu mwingine anasema, hey, huyu maiti kwa sababu amekufa, wacha tumfukuze. Wanaenda wanauza shamba ama wanauza ng'ombe, ati wanamfukuza ndio asikuje. Ati wanamfukuza maiti asikuje. Tuulize Biblia. Biblia, maiti anaweza kurudi nyumbani? Anaweza kusikwa alafu arudi nyumbani? 7:9 Ayubu. Tuulize Biblia. Wewe Biblia, Wakristo wanasema ya kwamba ati wanaongea na maiti. Ati unajua babu yako usiku tumeongea na yeye, alikuwa amekuja. Sio yeye, wewe uliongea na pepo. Soma.
Inasema kama vile wingu,
Inasemaje? Kama vile wingu,
inasema kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
kama vile wingu likomavyo na kutoweka.
ni vivyo huyo ashukaye kuzimu hatazuka tena kabisa.
Yule ambaye anaingia kwenye kuzimu hata shuka tena kabisa. Teremka.
Inasema hatorudi tena nyumbani kwake, hatorudi tena nyumbani kwake,
Hey. Ate hata fanyaje? Kumbe Biblia inasema maiti ambaye tumemzika kwenye kaburi hawezi fanyaje?
hawezi rudi nyumbani.
Sasa kama wewe unaongea na maiti, unaongeaga na nani? Na Mungu amesema hawezi kuja. So unaona wewe una matatizo. Wewe unamhitaji Yesu kitu ya kwanza, sababu huna. Sababu kama ungekuwa na Yesu haungekuwa na pepo kama hiyo ya kuongea na watu wako kaburini wanakukujia, ati unaongea na wao, unasema ati babu yangu tumeongea na yeye usiku alikuwa amekuja. Alikuwa amekuja, si ungemwambia akae asirudi? Ungemwambia tu babu usiende, tukae hapa hapa. Hiyo ni njia moja ambayo inafanya Wakristo wawe wenye kubadilisha maneno ya Mungu. Mungu anasema mtu akifa hajui neno lolote. Alafu Mungu anasema mtu ambaye amekufa asikumbukwe. Alafu watu wanasema tuko na kumbukumbu ya mtu fulani. Unamkumbuka ndio mfanyie nini? 9:5 hiyo Mhubiri, teremka chini yake. Mhubiri, kumbukumbu ya watu ambao wamekufa Mungu anasema hakuna. Lakini watu saa hii Mungu anasema usikumbuke mtu aliyekufa. Wewe unaona Mungu hakujua. Wewe Mungu haukujua. Wewe Mungu anatuambia tusikumbuke, tunafaa kukumbuka. Sasa wewe unataka Mungu akufuate wewe, baadaye umfuate yeye. Soma andiko.
Inasema 9:5, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu
Ndio. Hey. Ndio. Hey. Tupe habari. Maliza. Hey. Ati nini? Hey.
lao limesahauliwa,
Hey. Kumbe kumbukumbu yao limefanyaje?
limesahauliwa
Kwa hivyo Mungu amekataa kumbukumbu ya watu gani?
ya wafu.
Wewe kama unakumbukaga mtu ambaye amekufa, wacha kuanzia leo. Kama unataka Mungu aturehemu, ujue usisahau mahali tunaelekea, mahali tumetoka.
Mungu alituambia tumebadilisha, ndio saa hii ametuachilia tunakufa ovyo ovyo. Na wewe ni shahidi ya kwamba leo watu wamekufa kupindukia. Wewe ni shahidi. Hata wewe hauna garanti utalala. Hakuna mtu hapa ako na garanti, kwa sababu Alshababu anaweza kuja pale kwa ile nyumba popo. Ama yani vitu zingine, yani kuna vifo zingine zinakuja ovyo ovyo ambaye hazijapangwa. Lakini zamani ilikuwa si hivyo. Ilikuwa wewe unajua kwamba nitakaa nifikishe miaka yangu na nimwambie Mungu sasa hata nimetosheka, Mungu nipumzishe sasa. Lakini saa hii unajaribu unajaribu, alafu saa hii tumeletewa chakula zingine, ati unakula kuku, na hiyo kuku ambayo unakula mpaka mfupa. Hiyo ni kuku. Hiyo ni kuku wewe unakula. Sasa yani kuna vitu ambavyo ni za ajabu ajabu, ndio tunaangalia. Mwalimu wangu, sasa tunaendelea. Sasa huyu ambaye mtu alikufa ama mtu ambaye anaitwa maiti leo, Mungu anasema ni mtu anakaaje? Hebu nipe 104:29 Zaburi. 104:29 Zaburi inasemaje?
Inasema 104:26
Yaani leo ukisikia mtu anaitwa maiti, naomba usikie andiko hiyo ndio uelewe maiti ni nani na mtu aliye hai ni nani, tofauti yao ni nini? Soma andiko.
inasema 104:29, wewe uwaficha uso wako,
Hey. Hey. Wewe unauficha uso wako,
wewe uwaficha uso wako wao wanaofadhaika, waiondoao pumzi yao
ndio. Unaiondoa pumzi yao.
wanakufa,
Kumbe pumzi ikiondolewa wanafanyaje?
wanakufa.
Kwa hivyo mtu ambaye amekufa, kile ambaye anakuwaga hana ni pumzi. Pumzi ikiondolewa hivi, pumzi ikiondolewa, na wacha niwaambie, pumzi yote hata iwe ni ya mchawi, hata iwe ni ya mlevi, hiyo pumzi yote unatoa hapo, hiyo ni pumzi ya Mungu, hiyo unatoa hiyo. Alifanya hivi. Sasa hiyo yenye alisema hivi, hiyo yote ambayo unayo hiyo ni ya Mungu. Nipe Ayubu 12:10. Pumzi zote ni za Mungu. Sasa hizo pumzi zikiondoka hivi, wewe unaitwa maiti, unakufa, unaitwa maiti kwa sababu pumzi una. Sasa hiyo pumzi inamrudia Mungu, alafu ile mafubi inarudi mafubini. Sasa wewe utaniambiaje umeenda? Umeenda aje? Hebu soma andiko.
Inasema ambaye nafsi ya kila kilicho hai i mkononi mwake, na pumzi zao
Hey. Nini hiyo? Safi. Na pumzi zao.
wanadamu wote.
Hey.
11
Yaani naomba urudie 12:10.
12:10 nasema ambaye nafsi ya kila kilicho hai i mikononi mwake,
Hey. Hey. Yaani ambaye kila nafsi ya kila kilicho hai iko mikononi mwake.
na pumzi
Hey.
zao wanadamu wote
Kwa hivyo pumzi zao wanadamu wote ni za nani?
ni za Mungu.
Ni za Mungu. Sasa wakati unapotoa hiyo pumzi inapotoka, wewe ndio unaitwa maiti. Lakini ukiwa na pumzi na ukakuwa na mafumbi, unaitwa nafsi hai. Sasa hawa watu ambao wako hapa wana vitu mbili, wana mafumbi na wana pumzi. Ndio unaona unaongea. Pumzi ikitoka wewe ni maiti. Sasa nipe 88:5 Zaburi.
Inasema 88:5 kitabu cha Zaburi
Inasemaje? Inasemaje?
inasema hivi mwalimu, miongoni
Hey. Ndio.
mwao waliokufa nimetupwa kama waliouawa walalao makaburini,
Aha. Ndio. Ndio. Walalao. Kumbe watu ambao wamekufa wanalala wapi?
makaburini,
Kwa hivyo maiti wanalala wapi?
makaburini.
Sasa hapo kaburini mahali unalala, mwenye atakuja hapo kukuamsha hapo kwenye kaburi ni nani? Yohana 5:28. Hapo sasa ndio tumeingia sasa. Nikupe habari za Yesu akija sasa. Nikuonyeshe Yesu akija itakuwaje? Kwa maana kuna watu wanaenda kanisani na hawajui.
Inasema msistajabie maneno hayo,
Inasemaje? Msistajabie maneno hayo, maana saa inakuja
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini
watu wote ambaye wamo makaburini
Watasikia sauti yake,
Watasikia sauti yake.
nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Wale ambao wamelala makaburini na walitenda mema watafufuliwa kwa ufufuo wa uzima. Tuende.
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Kwa hivyo Mungu amegawanyisha mafufuo ni mbili, ufufuo ni mara mbili. Ufufuo wa kwanza ni wa watu ambao walilala wakiwa Wakristo wa kweli, watafufuliwa wa kwanza. Alafu wale wengine wabaki wenye dhambi watafufuliwa mara ya pili wakiingia jikoni. Sasa hapo ninakupea challenge hapo. Wewe ambaye unasemaga kama ile wimbo ya Demetrio aliimbaga akasema ati nitajua vile nitaenda kujitetea mbele ya Mungu wangu. Kama unataka kujitetea mbele ya Mungu ni saa hii uko hai. Ukikufa hautaweza kujitetea. Kwa maana saa hii ukifa leo hii, yale ambayo ni matendo yako yote ambayo umekufa umeyafanya ndiyo yanaingia hukumuni. Kama yalikuwa ni matendo mema utafufuliwa kwenye uzima. Kama yalikuwa ni matendo mabaya utafufuliwa kwenye hukumu. Sasa hiyo ndiyo jambo ambalo nataka niwaambie. Huyu Yesu leo ambaye vile tumemngojea adhubutu tu akuje saa hii. Akija saa hii hapa vile tuko na watu sehemu mbili. Hapa tuko na watu ambao wamemkubali Yesu na kuna wale bado hawajamkubali na wako hai, wamepatikana wakiwa hai. Na kuna wengine ambaye wamelala nao bado ni vikosi vingapi? Mbili. Kuna wale walikuwa wakiwa wanamjua Yesu na kuna wale walikuwa kama hawajamjua. Kwa hivyo kuna vikosi vinne, mbili viko hai na mbili ziko kaburini. Habari zao ambayo wako kaburini, hebu tupe habari Wathesalonike wa kwanza 4:13. Sasa nikuambie habari za watu ambao wako kaburini. Habari zao tunajua, tumepewa habari hiyo na Biblia, tunaelewa. Sasa nataka nikuambie hali yao walio kaburini iko aje na walio ambao wako hai itakuwaje Yesu akija. Hebu soma andiko
Watesalonika wa kwanza 4:13 inasema hivi: lakini ndugu, hatutaki msijue habari.
4:13. Ndio. Lakini ndugu,
Inasema, lakini ndugu,
ndio, hatutaki msijue habari zao
hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine.
msije mkahuzunika kama na wengine wasiokuwa na matumaini. Tuende.
Inasema msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
Ndio, na maana
Maana ikiwa matumaini ya kwamba Yesu alikufa,
hiyo umeruka.
maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Ndio. Ndio. Tulia sasa. Kama tunaamini ya kwamba Yesu aliingia kaburini na akafufuka, hivyo hivyo wale waliolala katika Kristo pia na wao watafufuka. Kwa hivyo kama wewe ulikuwa unafikiria kwamba ufufuo ni patapotea, hiyo ni guarantee iko ya kwamba kama wewe una mtu yenu ambaye alilala kaburini na alilala kama anamwamini Yesu, usiwe na wasiwasi. Kwanza Biblia inamuita amelala, huyo wako katika usingizi wa mauti. Yesu wakati atakapopiga parapanda pale mbinguni, na Yesu atakanyanga hapa. Usifikirie ati Yesu atakuja akanyage hapa duniani, atakaa huko, alafu atatuma malaika. Naomba uanze 15, teremka 15 hapo hapo, tupe habari hiyo.
15 inasema, angalieni mtu awe yeyote inasema angalieni mtu awe yeyote asimlipe mwenziwe mabaya.
Hey, ndio wewe unasoma ingine, nimekwambia Wathesalonike wa kwanza 4:15.
Inasema hivi 4:15, kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai
Hey, ndio kwa neno, ndio sisi tulio hai tutakaosalia wakati,
tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatatutangulia wao.
ndio. Hey, we tafadhali brother, iko shida gani?
Hakika
Hatutawatangulia.
inasema hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Hey. Hey. Kwa hivyo sisi ambaye tuko hai, Akija hatutawatangulia wale ambao wako kaburini, hatutawatangulia. Itakuwaje? Tupe habari.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko.
Hey, Bwana mwenyewe hapa ndio Aori anapiga knockout hapa. Hapo Aori yako knockout. Kwa sababu gani? Yeye anasema Yesu akija atakuja na unyakuzi wa siri, secret rapture. Yaani atakuja achukue, wewe hautajua huyu ameenda, utakuwa unaanza kumtafuta kumbe Yesu kabeba. Sasa Biblia inasema Yesu atakuja na sauti ya malaika mkuu. Twende.
Inasema na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo
Hey. Ndio. Na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo.
watafufuliwa kwanza.
Hebu sikia hiyo andiko. Wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa hivyo makaburini, Yesu akija leo, makaburi itafunuka ya wale waliolala katika Kristo. Lakini makaburi yote ya wenye walilala bila kumjua Yesu hawatafufuka. Hawatafufuka. Tupe habari.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
Hey, tumulaki. Unaona, Bwana tunamlaki hewani, kumbe hatakuwa amefika hapa. Sisi tutamlaki, atakuwa kwa hewa. Sasa hapa nao kuna wengine wanajiitaka Seventh Day Mount Zion, na wengine wanajiitaka Seventh Day Church of God, na wengine wanajiitaka Jehovah Witness. Hapo nao wanasema tukienda tumlaki pale tutarudi. Hata wewe unataka kuniambia ukienda kulaki mtu mnaenda kwake ama mnarudi kwako? Hiyo ni akili yako hiyo. Kuja leta hapa. Kama wewe naye ni mu Seventh Day Mount Zion, kalia kiti hapo. Wale nao wanasema ati hakuna kwenda mbinguni. Unataka kutuambia ati tuhubirie hatuendi mbinguni? Hiyo mahubiri gani? Ati mtu akuwekea hii maspika hapa, akwambia hatuendi mbinguni, sisi tunakaa hapa, ile nyumba ni yetu. Yako namna gani? Sasa tutamlaki Bwana hewani. Tukishamlaki Bwana hewani, hao ni watu ambaye walikuwa hai, wamebadilishwa miili yao. Kwa maana gani? Sisi ambaye tuko hai saa hii, unaona hii mwili hii, si unaona nikiruka hivi nimerudi, hii si ya mbinguni. Ya mbinguni nitabadilishwa, nikiruka hivyo ninaenda. Nipe 15:52 wa Korintho wa kwanza.
15
Hey, hii si ya mbinguni, hii ukiruka unarudi. Lakini ya mbinguni ukiruka unaenda. Soma.
inasema 15:52 wa Korinto wa kwanza inasema hivi:
Hey, 52 inasemaje? Hey,
kwa dakika moja kufumba na kufumbua,
kwa dakika moja kufumba na kufumbua.
wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu.
Ndio. Safi. Ndio. Aha, kwa hivyo parapanda itakapolia, kufumba na kufumbua, tutabadilika. Na wale ambao watafufuka, watafufuka na miili ya mbinguni, alafu wamlaki Bwana hewani. Hapa ndio kuna kibarua sasa. Sasa hapa sikia, wote ambao watakuwa hai Yesu akija leo, alafu awapate wakiwa hai, hakuna mtu atabaki akiwa hai. Wote Yesu anawaua. 25:33 Yeremia. Yeremia aliona katika roho, akamuona Yesu akija, na akamuona Yesu akija akiwa mwenye kuua. Wote ambaye ni wenye dhambi, Yesu atawaua wote. Sikia hiyo andiko 33,
25:33 kitabu ni cha Yeremia inasema hivi: na
tupe habari inasemaje? Na waliouawa na Bwana,
waliouawa na Bwana siku ile
na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo
watakuwapo toka upande moja wa dunia hata upande wa pili,
hata twende, hawataliliwa
hawataliliwa wala hawatakusanywa
wala kuzikwa wala kukusanywa. Twende.
wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi.
Kwa hivyo wote ambaye ni wenye dhambi ambaye Yesu atawaua hawataliliwa, hawatakusanywa, hawatazikwa, watabaki wametapakatapakaa maiti peke yake. Watabaki tu maiti.
Watabaki tu maiti. Wakishabaki maiti, kumbuka, usisahau ya kwamba wenye dhambi wamebaki kaburini na wenye dhambi ambaye walikuwa hai wamekufa. Kwa hivyo swali tunauliza, wakati huu ambaye dunia imebaki na nani? Kwa maana watakatifu wameenda, wenye dhambi wamekufa na wenye dhambi hawajafufuliwa. Mbinguni hii dunia imebaki nani? Nipe Yeremia 4:23. 4:23 Yeremia.